Naitwa Lilian Liundi, ni mkurugenzi mtendaji wa TGNP, mtandao wa jinsia Tanzania. Leo tulikuwa na wahariri hapa TGNP, tulikuwa tunazungumzia masuala ya budget na tulikuwa tunaiangalia budget kwa mrengo wa kijinsia, kwamba budget imegusa vipi wanawake, imegusa vipi vijana, watu wenye ulemavu, lakini pia na wanaume. Na pia tulikuwa na mchumi ambaye yeye alikuwa anatoa ile uchambuzi tu wa kiuchumi kwa mrengo wa kiuchumi kwamba bajeti yetu ikoje, na sisi kama TGNP tulitoa uchambuzi wetu kwa mrengo wa kijinsia. Tukiangalia bajeti ya mwaka huu 2020/21, ukiangalia kuna mambo ambayo ni mambo mazuri yameingiza masuala ya kijinsia, lakini kuna mambo ambayo bado yanahitaji kufanyiwa kazi. Tukiangalia bajeti yenyewe kama bajeti, mikakati ile miradi ya kimkakati ambayo imetekelezwa unaiona kwamba pia imeweza kutengeneza ajira nyingi sana, lakini kwa jicho la kijinsia tunaangalia katika hizi ajira hazikuwa na uchanganuzi wa kutosha kuonesha kwamba ni wanawake wangapi, ni wanaume wangapi, ni vijana wangapi, watu wenye ulemavu wangapi wamefaidika na hizo ajira. Kwa hiyo pia tunaendelea kutoa wito, na sio kwa ajili ya hii miradi mikubwa tu ya kimkakati, lakini kwa sehemu kubwa sekta nyingi, sekta ya elimu ndo nilimeona kwamba imechanganua na Wizara ya Afya kwa kiwango fulani, lakini wizara nyingine hazikuwa na huo mchanganuo wa kina wa kuonesha kwamba hizi fursa ambazo zitatokana na bajeti ni makundi gani yatafaidika. Yani hakukuwa na ile kuonesha wanawake wangapi na wanaume wangapi, na hicho kimekuwa ni kilio chetu kikubwa. Na pia hata ukiangalia kwenye malengo ya maendeleo endelevu, hiyo pia ilionekana kwamba ni pengo kubwa sana ambalo linatakiwa kufanyiwa kazi, na kama tunavyofahamu serikali yetu pia inatekeleza hayo malengo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaendelea kutoa wito kwa sekta mbalimbali kwamba kiendelee kufanyiwa kazi. Lakini ukiangalia kwenye afya, sekta ya afya kuna uwekezaji mkubwa, kusema ukweli, kuna uwekezaji mkubwa ambao umewekezwa kwenye masuala ya afya. Hata tunavyokwenda kule vijijini tunaona vituo vya afya, tunaona pia dispensary zikiwa zimefanyiwa kazi vizuri, miundombinu imetengenezwa vizuri. Kikubwa tu ambacho tunaendelea kutoa wito ni wataalam, hasa wale wa afya ya msingi, kwamba waongezeke, kwa sababu wale ndo wanafanya kazi na watu hasa vijijini. Bado kuna upungufu wa wataalam, lazima wataalam waongezewe ili tunapozungumzia kwamba sekta ya afya pia utaalamu ni muhimu sana. Hicho ni cha muhimu, na tumeona kwamba serikali imezungumzia kwamba kwa uwekezaji huu inawezekana kwamba ndo imesababisha hata vifo vya mama wajawazito na watoto kupungua. Lakini sasa tusije tena tukalala tukajilegeza, yani tuendelee kuweka uwekezaji, tuendelee kuimarisha uwekezaji katika sekta hiyo ili kuendelea kupunguza vifo vya wamama na watoto na kuendelea kuimarisha sekta ya afya, kwa sababu anayeathirika mkubwa katika sekta ya afya ni wanawake. Lakini pia ukiangalia kwenye sekta ya elimu, elimu bila ada imeendelea kutolewa. Hicho ni kitu kizuri ambacho sisi pia tunakiona. Lakini pia tuangalie pia mazingira yale ambayo yanamfanya mtoto wa kike ashindwe kumaliza shule ya msingi, ashindwe kwenda sekondari na kwenda elimu ya juu. Hiyo inabidi kuiangalia sana, japo kuna juhudi ambazo zinaendelea kufanyika, lakini lazima nguvu ziongezeke, lazima uwekezaji uongezeke upande wa mabweni kwa watoto wa kike na wa kiume pia, lakini miundombinu ya maji, miundombinu pia ya wasichana wakiwa katika hedhi, wakiwa katika siku zao pia, na pia hata pedi zenyewe, vifaa vya kujihifadhia watoto wa kike waweze kusoma kwa uhuru wakiwa shuleni. Kwa hiyo maeneo hayo yanatakiwa kuzingatiwa pia na kuongeza pia rasilimali watu, hasa walimu kwenye masuala hayo ya elimu ni muhimu sana. Tukiangalia kiukweli kwenye sera ya ujenzi inazungumzia kabisa kwamba 25% za ajira zinazotokana na kwenye sekta hiyo wawepo wanawake, yani kuna wanawake na makundi mengine ya pembezoni. Lakini sasa hatujaona uchanganuzi na hizo fursa za ajira kwamba kweli wanawake wapo. Kwa hiyo ni swala ambalo linatakiwa liangaliwe na kuendelea kutoa wito kwamba ni muhimu sana hizi Takwimu ziwe zimechanganuliwa. Kwa upande wa kilimo tumeona kuna vitu vingi ambavyo vimeelezwa, kuna kodi nyingi sana ambazo zimetolewa katika masuala ya kilimo. Ni kitu kizuri sana, lakini kikubwa ni kwamba vipaumbele, hata ile mazao ambayo yametiliwa uzito, ukiangalia sana wanawake hawako huko sana. Kwa hiyo ni namna gani hao wanawake ambao ndio asilimia kubwa kwenye ambao ni watendakazi katika masuala ya kilimo, namna gani tunawanyanyua kutoka kwenye jembe la mkono na kuwaleta sasa waweze kufaidika na hii bajeti ambayo na hizi fursa za kibajeti ambazo zimejitokeza. Benki kama benki ya kilimo inawezaje kutoa mikopo ya kuwapa mashine za kiteknolojia za kuweza kurahisisha kazi za hawa wanawake ambao wa vikundi vidogo vidogo waweze nao kunyanyuka na kuweza kuwa wakulima hawa wakati, wasibakie tu kuwa huko chini, kwa sababu tunaona kwamba ndio wengi. Lakini taarifa pia, mitandao ya teknolojia ya kuweza kuwapa taarifa za hali ya hewa, taarifa za kilimo, ili waweze nao kupata hizo taarifa na kuweza kuendelea. Swala la kilimo ni muhimu sana kwa wanawake, kwa sababu ndiko kuliko wanawake wengi walikoajiriwa huko. Tuwatoe basi wanawake kuendelea kuwa wachuuzi na kuweza kupata vihela vidogo vidogo, lakini tuweze kuwekeza vizuri kwenye kilimo na viwanda na kuweza kutengeneza kabisa zile package ambazo ni kwa ajili ya wanawake ili tuweze kuwanyanyua, kwa sababu tumeona kabisa wanafanya kazi vizuri na tumeona kwamba pia ni hata kwenye mikopo wakikopa huwa wanarudisha vizuri.